Tunaendelea kuwa na SwahiliFlix. Tuko eneo linaloitwa Sandbank. Ni sehemu ambayo wasanii wa Bongo Movie wamekuja kidogo kupunga upepo, kujadili mambo mbalimbali, kukutana tena pamoja na vitu vingi. Unaona kama hivyo tumetoka kupanda kwenye boti kama zile. Kila mmoja tayari anaelekea sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kukaa, kula, kunywa na kuzungumza. Global TV pekee inakuletea mambo yote ikishirikiana na SwahiliFlix ambayo amewezesha chongo mzima wa kufika sehemu hii. Karibu tuendelee kujumuika na kuona vitu vingapi vinavyoendelea. Uko na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera yangu yuko Esther Msofe, nakwambia tuwe pamoja. Mtazamaji wa Global TV, bado tuko sehemu inayoitwa Sandbank tukiwa tunapata raza ya SwahiliFlix. Niko na Haji Manara hapa. Haji Manara, hebu niambie kwanza unajisikiaje kwa hapa?
Nisikia poa tu, fresh.
Mimi nataka niulize, yani imekuwaje mpaka ukaweza kujichanganyisha na Bongo Movie? Nini?
Rafiki zangu nimekuja kuwaunga mkono na nimekuja kujifunza kitu, lakini kubwa niko likizo, kwa hiyo namaliza likizo, kwa hiyo nimeamua kuja kuungana nao baada ya kuniomba nije kuwa nao.
Nilijua leo utakuwa uwanjani. Imekuwaje? Umejisikiaje yani mpaka leo kushindwa kwenda kabisa uwanjani?
Niko likizo, mpira, kazi ya mpira naanza kesho. Mimi niko likizo, na mimi ni mfanyakazi kama ulivyo wewe na mtu mwingine. Nafanya, napata likizo yangu, likizo yangu inaisha leo, kwa hiyo kesho nitaanza kazi.
Kwa ukiwa likizo hata mpira ukiwa unaendelea wewe huwezi kwenda kwenye mpira.
Si mpira si kazi. Mpira ni kazi. Kwa hiyo kama niko likizo nataka ku refresh mind, kuzungumza vitu vingine, kuangalia maisha mengine, ili nikirudi nafanya kazi yangu ya mpira. Mpira ni kazi kama udaktari tu, au kama kazi nyingine engineer, kama kazi nyingine yote tu. Ni kazi.
Baada ya kukaa takriban wiki moja na wasanii wa Bongo Movie, kuna ushawishi wote au ulishia kupata labda unataka kufanya filamu au kuna kitu chochote unataka kufanya kuhusiana na mambo ya filamu?
Siwezi kusema yes or no cause ni ngumu kidogo. Ni ngumu. Yaani kuna changamoto ambayo naweza nikafanya kufanya, lakini kuna changamoto ambayo labda kidogo itanipa tabu, labda ikija kurekebisha huko mbele naweza nikaingia. Mimi ni mtu wa muda kidogo.
Baada ya kufika pale kwenye ile kambi walioweka wasanii wa Bongo Movie, siku unafika na Hamisa anakuja, lakini kulikuwa kuna minong'ono tayari. Kuna ukaribu gani kati ya Hamisa na Haji Manara? Hilo unalizungumziaje?
Sina la kusema sababu nishalitolea maelezo mara nyingi, kwa hiyo hata nikirudia mwingine ataniuliza kesho, kesho kutwa.
Kwa faida ya wasikilizaji wa Global TV, kuna wengine watakuwa hawajasikia, kwa faida kidogo tu.
Mdogo wangu, mdogo wangu, that's it.
Mdogo wako. Okay. Na wakisema hivyo kwako wewe unawapa ujumbe gani? Yani kutokana, maana kuna wengine wanaweza kumuona mtu yuko na watu lakini bila kufanya utafiti wanatoa maamuzi wenyewe.
Sio Tanzania tu ndo zao hizo. Kwa hiyo mimi nadhani wangeendelea tu kusema leo uko huyu, kesho huyu, ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo mimi sioni shida, watu waseme, sina tabu. Yakisemwa hanizuii kitu, as long as kwamba sisi tunajuana ni mtu na kaka yake. Wakisema niko naye sawa, wakisema lakini ni mdogo wangu, rafiki yangu, bas hamna kingine, no more.
Haji Manara, najua una mapenzi makubwa sana na timu yako ya Simba. Siku ambayo labda inafungwa, nyumbani kuna kuwaje? Chakula kinalika?
Kawaida tu, kufungwa ni sehemu ya mchezo, kina lika hamna. Mimi mapenzi ya kwamba watu wasile hapana. Mpira ni mchezo tu. Yaani furaha naipenda sana Simba, lakini sio kwamba eti kwamba yani hakuna maisha kwamba Simba ikifungwa maisha hamna. Mimi siko hivyo. Unajua watu wananiangalia hadi mitandaoni wanadhani ni maisha ya mitandaoni na maisha kwenye kazi ni vitu vingine na maisha halisi ya Haji Manara. Haji Manara yuko hivyo kama watu wengi wanavyodhani.
Vipi perfume yako ya Del Boss inaendelea?
Inaendelea.
Labda umeshaanza kuisambaza kwenye maduka?
Yeah.
Maduka gani labda watu, kuna wengine wanapenda kutumia lakini hawajui.
Tutawaambia. Management inafanya kazi. Mimi sio kazi yangu sasa hiyo tena. Hiyo ni kazi ya utaalamu.
Kwa hiyo kitu kiko mtaani.
Yes.
Haya. Mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na Haji Manara. Endelea kuangalia Global TV Online. Bado ladha ya SwahiliFlix inazidi kutuzunguka, inazidi kutupa upepo, inazidi kutupa nguvu. Nipo na mwenyekiti wa Bongo Movie. Mratibu mzima wa shughuli yote mnayoiona hapa, kula, kunywa, mambo ya kwenye maji mpaka wengine wametoa machozi. Mambo Steve?
Asante.
Unajisikiaje au umetumia nguvu gani yani mpaka kufika hapa? Maana hapa ukipaangalia ni kisiwa kadogo tu. Yaani umeweza je kuwashawishi watu mpaka kufika sehemu kama hii?
Kwanza niwashukuru wasanii wenzangu, nimshukuru Jacob Steven, nimshukuru Ray Kigosi, nimshukuru Dude, niwashukuru wasanii wote, Irene Uwoya, nimshukuru Chuchu Hansi, Jacqueline Wolper, Sergeant, nimshukuru Haji Manara, nimshukuru Irene Paul, nimshukuru Ben Kinyaia, nimshukuru Coco, niwashukuru wasanii wote walioungana na sisi. Umoja ni nguvu. Duniani hakuna vita unayoweza kuishinda peke yako, lazima muwe wamoja ili muweze kuishinda hii vita. Tuna shida ya kurudisha industry, na sasa hivi kwa 95% tumeizidi na tunaenda kwenye malengo kwa ajili ya SwahiliFlix.
Kuna wasanii wengine inawezekana walikuwa wanatamani kuja kujiunga na wasanii wenzake kwenye hii issue ya SwahiliFlix, lakini inawezekana hawakupata ujumbe kwa wakati, inawezekana hawakujua kwa mapema. Unawaambia vipi?
Nataka niwaambie niko huru, sina makundi, sibagui wala sichagui. SwahiliFlix ni ya Watanzania wote, ni ya wasanii wote. Nafungua milango kwa wasanii. Wasanii wachanga nawapa kipaumbele cha 99%. Wasanii wakubwa nawapa kwa kipaumbele cha 5%. Nia ni kujenga industry, nia ni kuinua wasanii wengine wapya kwa ajili ya kujenga industry yetu. India kuna mtu alikuwa anaitwa Dharmendra, kuna mtu alikuwa anaitwa Amitabh Bachchan, kuna mtu alikuwa anaitwa Mithun Chakraborty. Lakini hao wako wapi? Wameenda, tumejenga industry mpya. Tanzania tunaweza tukajenga industry mpya, tukatengeneza industry ile ya India ya kuwatoa wakina Amitabh Bachchan, wakina Dharmendra, wakina Amrish Puri, wakina Sunny Deol, tukajenga industry mpya. Industry mpya itajengwa na SwahiliFlix. Maana tunataka kwenda mbele, hatutaki kurudi nyuma. Tukitaka kurudi nyuma hatuwezi kujenga kitu kizuri.
Kwa sababu uliamua kuwakusanyisha wasanii wengi, wangetarajia labda Wema Sepetu angekuwa hapa, Aunty Ezekiel angekuwa hapa, lakini kuna wasanii wengine wao wawili wapo. Ulishawasiliana nao kujua nini?
Ukimtaja Wema Sepetu umemtaja Steve Nyerere. Ukiwataja wasanii wote wa Tanzania, sina mabaya na mtu. Nataka niseme sio lazima ukifungua kanisa wote waje kuokoka. Wengine wataanza kuona kwamba kama watu wataenda peponi wawanongoneze wenzao ili kanisa ni bora. Nataka niwaambie sio wote lazima twende peponi, lazima watangulie wachache kwenda peponi, na hii ndo tunaoijenga SwahiliFlix. Tulizaliwa tukatambaa, tulizaliwa tukatambaa, tulivyotambaa tukatembea, tunavyotembea tutaanza kufundisha tabia njema. Mimi nawafungulia milango wasanii wote wa Tanzania, njoeni huku.
Wakati tukiwa tunakuja kwenye hichi kisiwa kidogo sana, kuna baadhi ya wasanii wengine kama Johari nani walikuwa wanadondosha machozi, na hapa bado tuna safari ya kurudi. Je, unawaambiaje ili kuondoa tena ile hofu?
Kwanza wasanii hawaamini hiki tunachokifanya ni kikubwa sana, ndio industry ilipoteza mwelekeo kwenye hiki. SwahiliFlix imeweka mwelekeo kwenye hichi, kujua thamani ya msanii, imewekeza kwa ajili ya thamani ya msanii. Wengi waliokuja waliwekeza kwa ajili ya thamani ya uongo uongo kumtumia msanii. Hawa wamewekeza thamani kwanza ya msanii kufika malengo. Saa ya ukombozi ni sasa, twendeni
Na unawahakikishia nini wasanii kwamba sasa tunaenda kuenda kukomboka kabisa kutoka kwenye kile kipindi kigumu kilichopita cha Bongo Movie?
tukutane tarehe 31 Mlimani City. Haijawahi kutokea kwa Tanzania hii, inazaliwa mpya industry. Nataka kuambia tarehe 31 kuna Genevieve, kuna Kansiime, sijui kuna nani, kuna mimi mwenyewe nashindwa kubageni. Lakini uzinduzi huu haujawahi kutokea. Lakini kikubwa zaidi tunaenda kulenga industry kwa sababu imetoa ajira kwa watu wengi.
Na mtafuta nani, sijui atakuwa amekuja WELLU. Umekuja na WELLU?
Tunaongelea SwahiliFlix. Asante.
Ila na mtu wangu.
Ni msanii.
Hapana, sio msanii.
Sasa yeye anakubalije au amelipokea vipi kuja sehemu kama hii, kujumuika hivi, kujiachia na nini na nini?
Namshukuru Mungu ni mtu ambaye anaelewa industry ikoje, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo hata amenikuta kwenye hiyo kazi, kwa hiyo imekuwa rahisi hata nilivyomwambia haikuwa ngumu. Kajua tu kwamba naenda kufanya nini basi.
Najua wewe ni mama ambaye uko single mother. Hebu niambie nyakati ngumu au changamoto unazozipitia kama mama ambaye unaangalia watoto zako mwenyewe.
Changamoto ni nyingi mno. Unapokuwa single mother, yani changamoto ni nyingi. Kuna muda mtoto anaweza kawa anaumwa, afu uko mwenyewe. Unajua kuna kitu saa nyingine mtu anatamani awepo mtu baba, unajua as baba. Lakini still mimi nashukuru Mungu mtu ambaye niko naye, yani mpaka uwazi kwamba watoto baba zao kina nani. Yani mtu ambaye mtoto akiumwa anajua yani kwamba Mtu wangu mtoto anaumwa sasa hivi. Yaani mpaka unapata faraja, unajua zile, lakini changamoto ni nyingi. Yaani mfano ningekuwa niko mwenyewe sina mtu, unakaa unawaza, unatamani labda au vipi, lakini kwa sasa hivi sitamani.
Kwa hiyo naamini katika watoto zako basi hakuna hata baba anayegeuka nyuma asema labda pale nimeacha mtoto unifanye hiki. Maana umesema kwamba mtu ambaye uko naye sasa hivi anabeba kila kitu ambacho alikuwa anastahili kubeba baba wale watoto.
Nikwambie kitu ambacho saizi hapa nikiongea Watanzania wanaweza wakakaa wakawa na comment, anaongea kwa sababu hako nao, lakini maisha halisi kwamba ni watu ambao hawahudumii watoto. Mtu ashtuki kwamba ana mtoto sehemu fulani, unajua. Sasa sielewi ni wao wenyewe, sijui, au labda upande wao wa pili, hiyo sijui. Lakini still sioni yani hawana yani chochote wanachokifanya. Mimi nashukuru mtu nakuwa na familia yangu ndio ananisupport kwa wanangu na mimi mwenyewe. Yani basi.
Kuna wanawake wengine ambao wakiwa wamewachia watoto wao wanachukua majukumu ya kuchukua watoto na kwenda kuwabwagia. Wewe hujafikiria kufanya hivyo?
I say sitokuja kujaribu kumbwaga mtoto wangu sehemu yoyote. Nitapambana naye mpaka dakika ya mwisho. Yaani mimi mama kama niliweza kumweka miezi 9 kwenye tumbo na nikamzaa, basi siwezi kumwachia mtu mwingine.
Asante sana. Bado tunaendelea ndani ya kisiwa cha Sandbank, tunaendelea kupata upepo na bado tunaendelea kuangalia vitu mbalimbali ambavyo wasanii wamekuja kuvifanya hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupige.